Inabidi kuta jambo limemshinda mtu, sio unafurahia, unaweka vikao, unashangilia eh. Kamshindwa eh. Kamshindwa, mimi ndo nishamchukua, nitamuweka kwenye himaya yangu afurukuti wala atoki. Ehe, sasa imekuwaje ndugu yangu? Mm? Damu kubwa wewe jioni umemweka kwenye himaya yako afurukuti wala atoki, yeye kashindwa kumtunza bwana. Sasa hivi unaimba sijaipata izala tangu ulipomchukua, kwa kuwa sina papala nami nikakuachia. Umemwacha kwa makusudi au umemwacha kwa bahati mbaya au umemshindwa kwa tabia zake? Amjiulizage tu, sababu mbona mwenzangu hapa ameshindwa, itakuwaje? Alafu si wanawake ndio wenye roho mbaya sana. Ah, bwana mimi nakaa naye. Yeye kwa nini aliachana naye? Inafika miezi miwili hata subra huna subra. Unaanza kuweka kataalabu tena unaimba. Sijaipata izala tangu ulipomchukua, kwa kuwa sina papala nami nikakuachia. We kuweza kinge maziwa wewe. Kutunza mume unaona kazi ndogo eh. Sio kuwacheka wanawake. Ukiona mwanamke mwenzio amepambana zaidi ya miaka na ameona he, ngoja hapa niachie ngazi, jiulize mara mbili mbili. Na kama ukibahatika ukamchukua wewe, anza kwa utulivu unyayo mpaka utosi moja moja, ili upate kujua kwa nini mwenzangu alishindwa. Lakini ukija kwa matashtiti, he, atajua mwenyewe, mimi ndo nimemchukua nakaa naye, yani kwangu afurukuti, nakwambia nitamtunza, nitamhifadhi kwa lolote, kwa chochote. Ah, mbona matangazo ya bila malipo.